Haya, asante sana. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni Mkenya na niko na ndugu yangu hapa natoka Tanzania. Nataka aseme jina yake kwanza ndio tuanze kuongea. Ndugu yangu, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Paulo. Paulo Mediteki Mole. Ndio.
Unatoka side gani Tanzania?
Nimetoka Tanga, Kilindi, nchi ya nani? Handeni.
Handeni. Okay, so mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi nataka niambie wana Tanzania. Mimi mnanijua vizuri sana, mimi nilikuwa mstari wa mbele kukampenia mama. But kitu ambayo nilifanya, niliangalia. My friend, niliongea na mandugu zangu kutoka Tanzania. Nimefanya uchunguzi yangu. Nimepata hii mama ni dikteta. Hii mama nimeona dikteta mpaka huyu jamaa ako Kenya anateseka juu ya president ambao ni mmoja, ambao ni mama, ambao ni dikteta. Mimi nataka niwaambie Mama Suluhu, wewe wananchi wamekubali utoke kwa kiti roho safi, uende upumzike, waachie kiongozi ambaye anaweza ongoza Tanzania. Wacha mambo ya dictatorship, my friend. Ndugu yangu, unatoka Tanzania side gani? Ongea kidogo.
Nimetoka Kang'ata, ndio kijiji chetu. Nimetoka Kang'ata, tunanyanyasika muda mrefu sana. Kwa ajili ya yeye mama wananyanyasa sisi sana. Yaani mateso zote sisi tunapata. Kwa sababu sasa kama sasa atakuwa anaongoza kwa vile kama anavyotaka yeye, na wengine sasa ananyanyasika. Wengine wanaumia. Kama ukipata jeraha zote usiangalia hizi ambayo kwenye kwa shia mfugo unapata shida sana.
Angalia.
Yaani mfugo yetu anateseka. Maji sasa hivi tunateseka kwa ajili ya maji. Sehemu ya kuchunga hatuna.
Hakuna maji. Hakuna.
Kwa ajili ya yeye mama tunateseka sana, tunanyanyasika sana sisi wa Tanzania. Kama ombi langu kama inawezekana kutolea kwenye kura, jamani atoleni kwenye kiti, aweke kwenye tafuteni tupige. Mimi naingia kutafuta kura kupiga kutafuta jamaa mwingine. Lakini mama atolee kwenye kiti.
Atolewe.
Mimi ombi langu ni hiyo tu.
So mimi nataka niseme hivi, my friend, sisi kama Wakenya lazima tuingie ndani kwa uchaguzi wa Tanzania. Lazima hiyo uchaguzi ambayo ilifanyika Tanzania, hiyo tumekataa kama Wakenya. Na mimi nataka niambie Mama Suluhu, hiyo kitu ambayo unasema ati Afrika, ati nchi zingine waache kuingilia vitu za Tanzania. Tutaingilia sisi kama wanasiasa na sisi kama Wakenya because Tanzania ni ndugu zetu. Ukiangalia ndugu yangu hapa ni jirani yangu. Nimeweka yeye Kenya na ako Kenya hapa anateseka juu ya Tanzania. My friend, mimi nataka niambie Suluhu, unaenda nyumbani upende usipende. Na mimi nataka niambie Suluhu, uliua watu wengi sana na tumeona umezika watu kwa shimo moja. Mimi nataka niambie koti ambayo iko Tanzania, wacha kukwe pamoja na serikali, saidia wananchi ambao wanatoka Tanzania. Suluhu, hiyo dikteta ambayo unafanya Tanzania, hapa Kenya pia tulikuwa na dikteta na walitoka sasa wako. Ukiangalia Uganda, ukiangalia president wa Uganda kitambo alikuwa dikteta sana. Alikuwa anaitwa nani yule? Idi Amin. Idi Amin alikuwa dikteta, alikuwa anaua watu wengi sana. Alikuwa anaua Mkenya, alikuwa anaua Tanzania, alikuwa anaua Mtanzania, Uganda, lakini baadaye mtu ambaye alienda kusaidia Uganda alikuwa president wa Tanzania. Huyu ndiye alitoka pale Tanzania akaenda akasaidia watu wa Uganda. So mimi nataka niambie huyu mama, sisi kama Kenya tutaingilia hiyo puzi ambayo unafanya Tanzania. Tutaingilia na tuta make sure umetolewa kwa kiti, huyu ndugu yangu afuate ile kitu ambayo anataka. Nimesikia hata maendeleo au kufanya. Saa hii unang'ang'ana unataka ati kwa second term yako ya president. Lakini first term yako hakuna kitu ambayo umefanya. Wewe ulipewa kiti ambayo mtu ambaye amekufa. Ulipewa kiti ya mkufi. Wewe my friend, wewe jitoka kwa hiyo kiti uende ukaa polepole na mzee yako. Hatuwezi kubali president ambaye anakuja kwa kiti na asaidie wananchi. Hiyo ni tabia mbaya. Angalia Watanzania wanateseka Kenya. Ndugu yangu anateseka. Tanzania kitu mimi nataka niwaambie, Tanzania ni ndugu yetu. Na Tanzania yeye ndio tunaangalia kwa chakula. Ilete Kenya. Sisi pia kama Kenya tunawasaidia na stima. Hamuna stima. Sasa Tanzania mungekuwa na resources hata kutengeneza stima yenu. Lakini muliingiza mama ambaye hasaidii. Mimi ndugu yangu nimeona vitu chungu sana. Mimi nataka niambie wale wa Tanzania, mimi nataka tarehe 9 Tuesday hapa Kenya tunasemanga 77. Tarehe 9 ni 9/9. Mtoke wote na muende maandamano kila siku. Kwanza nataka kitu ya kwanza, hiyo parliament, muende mkae pale ndani vile tuliingia Kenya. Muingie ndani ya parliament yenu, mfukuze hao wakora wote. Ndio wana Tanzania wapate ile mali ambayo wanataka. Kwa nini? Mama, Mimi nashanganga sana mama, wakina mama wanakuanga na huruma. Mama hawezi enda kuua mtoto ama mtu yote. Kwa nini nyinyi mnaenda mnaua Watanzania? Alafu unachukua watu wote unaweka kwa kaburi moja unazika. Eh? Alafu egg wanaangalia tu. Mimi nataka niambie wana Tanzania, sisi kama Wakenya tuko na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Tarehe 9 tunasema hapa Kenya kitambo, hapa kwetu tunasema 77, hapo Tanzania ni 9-9. Tutakuja na magari vile inatakikana, tutakuja wengi na to make sure hiyo maandamano imeenda successful mpaka huyu mama ameenda wapi? Nyumbani. Ndugu yangu, Tanzania wakati mlifanya election niliona walishika ma opposition leaders wengi sana.
Ndio. Ni wengi kabisa.
Hakuwa na mtu yote ambaye walikuwa na compete nayo. Hiyo kama wewe ni mtu wa Tanzania, wewe uliona kitu namna gani?
Kweli kuangalia mimi nilivyoona Tanzania hii mama alifanyia kitu kibaya sana. Kwa kweli mimi sijawahi kuona faida yoyote ya yeye mama. Sijaona kabisa.
Hakuna.
Hamna, sijaona faida yake yoyote. Kwanza alija kuweka hata hasara, maana Magufuli alilipa deni Tanzania ambayo inadaiwa. Sasa hivi Tanzania inadaiwa.
Nadaiwa pesa.
Inadaiwa mbaya mno. Na sijajua hii mama hii alienda kukopa nini mpaka sasa hivi Tanzania inadaiwa. Sijajua kwa nini alikopa kwa hiyo mpaka sasa hivi Tanzania inadaiwa. Kwa ombi langu mimi kwa naiomba Tanzania asimame jamani, atoleni hii mama kwenye kiti. Tafute rais mwingine. Hii sio rais.
Hii si rais.
Hii sio rais.
So mimi nataka niambie wana Tanzania, sisi kama wa Kenya, hiyo election ya Tanzania tumenullify na hiyo ni null and void. Tanzania watapanga election yao by January, mwezi wa pili, January tutakuja kutengeneza election ya Tanzania. Hiyo Tanzania, hiyo election ilifanyika, hiyo si election. Come January mtakuja kujua siku ya election wakati mama ametoka kwa kiti. Huyu mama si president. Huyu mama ni jambazi. Huyu mama ni muuaji. Huyu mama hatuwezi kubali akue Tanzania wakati ndugu yangu wa Tanzania wanateseka. Hatuongei vitu hivi hivi. Tunaongea because Tanzania hii ni moja wetu. Wengine ndio wale wamekaa pale wengi sana. Hatuwezi kubali viupuzi kama hizo. Au ni angalia pale, hizo emba yote ni Tanzania. Kenya sisi ndugu zetu tunateseka watu wa Tanzania. Na hii ndugu zetu. Hatuwezi watu wateseke juu ya Tanzania. Tunakuja nao Mama Suluhu. Hiyo Tanzania tarehe 9 Tuesday tunakuja maandamano jana Kenya hapa Tanzania. Hiyo maandamano hata Kenya haifanyika. Tunakuja Tanzania tunafanya maandamano vinatakikana. Uta make sure umetoroka na hiyo kamisi yako mbio mbio mpaka kwa nyumba yako. Thank you very much.
Sunday.